PT nakandi yako kosi, si ndio? Halo, mumekubali kukaribisha wageni wetu siku ya leo? Hebu nione kwa shangwe na nderemo. Sasa programu inataka ikimbie, si ndio? Nataka nilete wageni watusalamie. Halo, halo. Sasa nataka nimuite mgeni, na kabla sijamuita, mimi nataka kuambia wanahamisi na makanisa yote ya Hamisi, mmenipa heshima siku ya leo. Kama ni siku ya fungu la kumi, lakini nyinyi mmekuja. Hebu jipigeni makofi jameni. Halo, mimi nimeshukuru Mheshimiwa Faruk, wakati nilikuomba kupitia kwako kufikia president ulikubali. Ambia tuko na makanisa iko na shida, na leo umeanza kutatua shida moja mbili ya makanisa machache. Hayo yengine pia arudi ataweza kutatua. Si ni ukomee nyinyi basi moja tu, sawa sawa, kwa sababu leo ni mkutano wa kanisa. Lero mbere mwirwazi. Halo, sijui ndio nimeokoka leo ama sijui ni lini, lakini mimi nataka kusoma verse Matthew chapter 7 verse 7. Hebu tusikize mumanye kolokhani yatse mubanjeli. Chapter 7. Ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and the door will be opened to you. For everyone who asks receives. The one who seeks finds. And to the other who knocks, the door will be open. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nataka kuleta Mheshimiwa Faruk, yeye a take over program. Yeye ndio personal assistant wa President Ruto. Hebu semeni Ruto. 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 Ruto.